Nayo nira itaharibiwa
Kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ndio maana mafuta yako yanapoingia kwenye miguu yako leo, unapokanyaga mafuta, kila kifungo kinachozuiaga usikanyage kuliko na baraka zako leo kinakuachia.
Amen.
Maneno ya aina yote waliokubebesha ya laana. Unajua ile unamuuzi mama, mama anasema wewe, hey, tutaona, nakwambia si umetoka tumboni na wewe utaweka mtoto miezi 9, tutaona. Unanielewa vizuri? Yale yote yalikuwa yanatamka, ukikanyaga hii mafuta, hiyo mafuta itakuwa inanyonya hizo sauti zote mbaya. Wale waliokuapia kwamba wewe hutainuka, hiyo mafuta itakuwa inanyonya hizo nguvu zote.
Amen. Amen.
Sijui kama mnanielewa hapo. Kazi yake ni kukausha hizo laana, mamlaka zote za kichawi ambazo zimesimama kinyume chako. Haleluya. Nani ananielewa? Maana leo ukitoka hapa unatoka mwa.
Amen. Amen.
Geukia jirani yako mwambie mwa. Sema tena mwa. Sema tena mwa. Maana hata kama upendwagi kama mwa, maana yake utakumbatiwa tu. Pokea neema ya kukumbatiwa. Pokea neema ya kukumbatiwa. Wewe ujifanya usemi amina, utasotewa kidole mpaka utaona wazungu. Kila ukiingia kazini na wewe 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 wewe, nakupa siku 2. Jiangalie vizuri. Unaanza kutetemeka, jamani nilitoka kanisani, walisema nitakuwa mng'aa. Tena ile kumbe ulikuwa unasema amina kwa uvivu. Sema amina vizuri. Nani ananipenda tena? Aha.